Last born.
Niambie ndugu yangu.
Inakuaje?
Fresh kabisa.
Mbona ubingwa afu kama kinyonge fulani?
Hapa tushazoea mpaka yani tushazoea. Ah! Jamani hii Yanga leo ubingwa ni kama ulikuwa unatutaka. Siku moja umeona mechi yote kuanzia dakika ya watu tumecheza hadi pungufu, lakini tumeshindwa kuwafunga. Tumeenda mbele kwenye penalti, tumepata penalti, tumeshindwa kushinda. Tumeenda kwenye mapenati, wenyewe wana hivyo, Msheri mwenyewe naye kaamua kuchukua moja. Kwa hiyo ili kombe biologically, automatically, physically lilikuwa linatuitaka sisi Yanga kuliko sisi Yanga tunavyolitaka. Nikiwaambia Yanga ina bondi na makombe, mwe mnanielewa. Leo mmeona kabisa timu haitaki kombe, lakini Mungu anasema Yanga lazima mchukue kombe.
Makombe mlikuwa mlitaki kweli au?
Sasa yani imefika sehemu sasa sisi makombe yanatung'ang'ania kama kupe. Ai Yanga jamani, tatuua na raha. Yaani inafika sehemu mpaka mnaona kombe hamlipati lakini mnalipata. Ah.
Wakati kuna muda nimewaangalia jukwani pale majasho alikuwa anawatoka, mnasema sasa nini hiki?
Sisi tulikuwa tunafikiria safari ya kurudi iwe leo au iwe kesho. Kama tungefungwa tungerudi leo. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria tu kuhusu uchovu wa safari. Yanga hii kwa makombe tuliokuwepo nao hatuwezi tukakosa kombe moja tukarudi nyuma. Unfortunately hata hilo kulikosa tumeshindwa kulikosa, tumelipata. Tunarudi nalo, linavuka maji larudi. Kombe jipya, medali mpya, uwanja wenyewe mpya. So umeona mapashipashi yaliyopigwa hapa ya kuzindua uwanja. Kwa hiyo we are happy, timu yetu imeendelea kukusanya makombe. Edmund John ameendelea kukusanya makombe. Yaani Edmund tokea amekuja Yanga amepata makombe mengi kuliko miaka mitano hii ya Shomari Kapombe. Yani Edmund John.
Nini Shomari Kapombe?
Sasa si ndo mfia timu? Unataka nimtaje nani? Unataka nitaje wachezaji ambao wanamalizia mikataba kwenda kwenye timu nyingine? Unataka nitaje wachezaji ambao wako TikTok? Namtaja Kapombe.
Kuna wachezaji ambao wako TikTok.
Kina Budo. Mimi namtaja Kapombe kwa sababu ndo mfia timu. Yaani imefika sehemu sasa sisi hata makombe yanaamua kutukimbilia. Guys, speechless. Speechless.
Unakosa maneno ya kuzungumza leo.
Umemwona Abdultwalib Msheri, Karisi, kilichokuwa kinaendelea kwa Djigui Diarra kabla ya kutoka na mali yake, kakichukua mkononi. Abdultwalib Msheri. Kuna mechi fulani alicheza, I think ni Tunisia. Tunisia alivyocheza na Mali, Mali walikuwa wako pungufu. Wakaenda mpaka mapenati. Djigui akawapeleka Mali hatua inayofuata. Leo hivyo hivyo Azamu wako pungufu, tumeenda mpaka mapenati, Msheri katuchukua katupa kombe. Kwa hiyo anaendelea kurithi mienendo ya kaka yake. Na huyu Abdultwalib Msheri ni ndoto ya timu nyingi kuwa na goalkeeper kama huyo. Sasa hizi tunaona magolikipa wana injury, wameanza kufikiria magolikipa wa mikoani huko. Kama Msheri angekuwa anapatikana kwa urahisi, nadhani wangepita. Lakini sasa ndio hivyo, kijana yuko kwenye timu ya makombe na anaendelea kushinda makombe. Umemwona Mwamnyeto?
Kafanya nini?
Yeye kila kombe linalokuja kwenye ardhi ya Tanzania, iwe Amani, iwe Gombani, iwe kwa Mkapa, yani yeye ni kwenda kusujudu na kombe kulipeleka kwa timu kushangilia. Huyo ndo super captain. Pengine Mwamnyeto ndo binadamu na kapteni wa hizi timu za Kariakoo kwa miaka 20 au 10 ya hivi karibuni, mwenye bahati kuliko wote. Yani amekuja jana Zanzibar, leo kachukua kombe. Kuna watu walikuja na timu yao, sijui Kibisawala, sijui Jinchaziaua, wame passed like a shadow. Maana kuna watu mpaka tushasahau kama walishiriki. Lakini sisi ndio hivyo tumechukua kombe. Umemuona Engineer Hersi Mafia? Yani wakati watu wanatambulisha kina Baraka Mwangosi, chuma kimeenda kumfuata Allan Okello. Mimi namuita yule ndo transformer.
Starboy huyo.
Achana na Starboy. Starboy ni jina lake tokea yuko Uganda, umaarufu ameupatia na hilo jina amekuwa akiitwa Starboy. Yule sasa hizi ndo new transformer kwenye mpira wa Tanzania.
Kwa nini?
Yule kama kiungo wako uone utofauti wa upaja na mguu, usimuanzishe zidi yake. Kwa sababu mimi nakuhakikishia kama hujampima Moi, anaenda kumalizwa shughuli na kina Damaro kabla ya kufika kwa kina Okela. Na huyu amekuja kwa kazi maalum.
Ambao ni ipi?
Simuone akikaa Tanzania miaka mitatu minne. Naona Yanga tukienda kumuuza na kuvuna hela nyingi sana. Huyu amekuja kwa mission moja. Mission sio nyingine, ni kumstaafisha yule mfia timu wa timu nyingine. Sasa just assume kwenye dabi, upande mmoja kuna Pacome, nyuma yake kuna Zimbwe, upande mwingine kuna Yao Kouassi, alafu kuna Allan Okello. Sijamuongelea striker wa Malawi ambaye yeye swala la kufunga hata acheze kwenye backline yeye atafunga, acheze kwenye kiungo atafunga, acheze kwenye forward line atafunga.
Striker?
Striker la Angola utaliona, striker la Angola, striker la Angola.
Sasa Malawi Angola. Ambalo ni
Unajua kwa sababu gani? Amecheza ligi ya Angola. Hey, wewe umekariri kwa sababu ni raia wa Malawi na umemwona sijui kwenye AFCON, simtaji lakini mnamjua. Amecheza Angola kwa mafanikio makubwa. Nyie mmekuja kumuona na national team, sisi tumeanza kumsaksia muda mrefu. Kwa hiyo huyo akija akipacha na hizo pembeni nilivyokutajia, huku Zimbwe, huku Kapombe, haya huku Allan Okello, Huku yule nani anaitwa Mligo?
Anthony.
Wewe uone hata aibu huku Zimbwe Pacome, kule ya Okwasi Okela, afu timu yao huku Mligo kule Kapombe, mbele yao sasa wanamcheza TikTok yule Budo, mbele yao kule wana Elie Mpanzu Kibisawala ambaye anamalizia mkataba.
Lakini TikTok wote wachezaji wenu mbona wapo kule?
Nani yuko TikTok wa Yanga?
Shabalala anapenda kucheza, namkuta sana.
Shabalala anaingia TikTok kama saizi ameshinda kombe. Akifika hotelini anaingia TikTok, anafanya challenge. Sasa kuna yule ana hata kombe jamani, mambo gani?
Enjoy, lakini style yake.
Mimi binafsi napenda. Yaani ungesema nigawe tuzo ya mchezaji ambaye TikTok anafanya vizuri, naanza na Budo na kuja na Aisha Masaka. Yaani hawa watu mimi wananivutia TikTok. Nikiingia TikTok mimi na enjoy. Umeona mapashpashi hao? Yanga.
Nashtuka.
Tutaacha kuogopa hapa. Wewe umeona kwanza hivi mimi sijai kujua kama Pemba kuna makolo. Dakika zile 30 za extra. Upande huu ni kama ilikuwa dabi ya Kariakoo. Mpaka kaambia Godi, we vipi? Hapa ilikuwa ni Yanga na Azam au Yanga na Simba? Oe, watu wamepiga mpaka kimanumanu, sijui wanaita kimanumanu pale tarumbeta. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo ninavyokuambia, makombe tunayahitaji na Mungu anataka tuendelee kushinda makombe. Tumeshinda makombe, tunarejea sasa Dar es Salaam. Wewe kufungwa na Azam, ukipita pale mkondo wa Nungwi una stress, kazi unayo. Bora hata Azam wanajiweza, wamefungwa hivyo wanapanda zao ndege wanarudi zao Dar es Salaam. Wewe just assume mimi Godi Tina tumefungwa pale Nungwi wenyewe unapanda maji kama mlima shwi shwi na stress za kufungwa. Ah, sio kweli. Tunarudi na kombe letu Dar es Salaam mapema sana.
Hongereni sana bwana.
Kawaida yetu, yani hizi hongera sisi tumeshachoka. Tukimchukua Okela tukimtaka, haya hongereni Yanga. Tukichukua makombe jamani, tunaomba kombe la Muungano tusishiriki. Majirani nao wapate. Yaani kombe la Muungano kwanza Yanga itakuwa tayari iko nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nadhani kushiriki na kushinda kombe naiona.
mapema unajiona kabisa
Kombe la Muungano wao ni wao wazidishe dua ili wapate kombe. Waiombee Yanga ifanye vizuri kimataifa. Kwa sababu sisi tukiishia robo finali sijui makundi, Muungano tupo kutokuja kuchukua kombe. Kwa hiyo only option ya wao kupata angalau kombe ni wajiunge kwenye hizo dua za kuiombea Yanga iende nusu finali.
Haya ndugu wangu, wahi kapumzike.
Hapa tunaenda kupumzika masaa mawili. Nilikuwa naongea na Ali pale akaniambia anatambulishwa leo
huyo mchezaji mwingine.
Unaona zawadi ni ubingwa, kuna zawadi inakuja. Sasa muda wetu ndio ule utaamua usubiri on time au usubiri admini ashtushwe kwenye usingizi aliyopitiwa. Sisi tukikwambia saa 5 inaweza ikawa ni kabla ya saa 5 au ni baada ya saa 5 au ni saa 5 kamili. Yaani kikubwa usicheze kwenye page ya Yanga. Turn on post notification, we kazi yako hiyo kuscroll tu. Dada.